Na tugeukie taarifa nyingine ambapo gharama ya juu ya chakula cha samaki inaathiri ufugaji wa samaki katika kaunti ya Migori. Wafugaji wa samaki katika kaunti ndogo ya Awendo wanasema kuna haja ya serikali kuwasaidia kupata vyakula vya samaki kwa bei nafuu. Gharama ya juu ya chakula cha samaki inawalazimu baadhi ya wafugaji kutumia magugu maji kuwalisha samaki wao.
What was the day to collect the fingerling, but the problem was they are very tiny, which the even frog will eat them, they will go down, and we could not have them. So we are very happy for the minister to decide that they go back and being fed quickly, and we come within 3 weeks.
The challenge we have, the only main hatchery is Ranenville, and the demand is very high because this is where now we get fingerlings to the cages, we get fingerlings to the ponds. The others, Kuku in Rongo, the capacity is still very low.
Tumeweza kupeana equipment kwa wakulima wetu kupitia kwa vikundi ili waweze kutengeneza chakula chao hapa. Cha pili ambacho tumefanya, tumewasiliana na private enterprises, Dairy Feeds for example, ambao wako katika kaunti hii upande wa Rongo, wana uwezo wa kutengeneza chakula cha samaki. So we are trying to encourage local entrepreneurs waweze kutengeneza chakula.